Chairman. Wanabunge power. Wanabunge tibim. Wanabunge ria. Baba juu. Fanya hivi, weka mkono hivi. Weka mkono hivi. Baba juu. Juu, juu, juu zaidi. Baba juu. Juu, juu, juu zaidi. Baba juu. Juu, juu, juu zaidi. Gachagua chini. Chini, chini, chini kabisa. Asanteni sana wanabunge wa Olkajuliet. Sasa mimi kwa niaba ya wanabunge wa Jacaranda niliwahakikishia ati next time nikikuja hapa nitakuja na wana media. Nimeleta ama sijaleta? Nilisema last time nitakuja hapa na Wakenya ambao wamejitokeza, wazalendo wazuri ambao wamejitokeza, hata kama tear gas inapigwa inapita kwa matako yao. Nimeleta ama sijawaleta? Kwa hivyo nilisema nitaleta Nuru Okanga, nitaleta Omosh wana hawa na nitaleta Mr. Kibikibi. Nitaleta Kibikibi ambaye sijaleta. Huyu ndio Kibikibi mnasikia wakati tunafanya maandamano na polisi wamwaga tear gas na bunduki, na yeye anajua kukimbia kichochorochoro. Wakipitia pande hii anapitia pande yule, akipitia pande hii anapitia pande kule. Leo nimemleta hapa na mtasikia na mtacheka kucheka. Hao ni wanajeshi wa baba na wanafanya national duty which is not being paid. Nikiwa hapa, we are doing the national duty which is not being paid because we have got baba. Kama baba ako juu, tuko salama. Tuko wapi? Salama. Na kama Gachagua ako chini, wafinywe, wafinywe, wafinywe kabisa. Juzi mlisikia kama kanisa ambaye tulikuwa tunauliza Mungu, kwa nini umekubali tuchague Samuel Ruto? Na wanakanisa walikuwa wanasema ati mtoto wa Mungu. So walikuwa wanasema hivyo. Sasa hii nini inaendelea? Anafinya Margaret Wanjiru, bishop, ambaye kwa Kenya mzima hatujawahi sikia mwanamke ambaye ni bishop. Kama mmewahi sikia? Kuna mwanamke ambaye ni bishop? Bishop? Hakuna. Lakini huko ndio tumepata hapa Kenya kuna mwanamke bishop. Yeye ndiye alikuwa mstari wa mbele, anapanga mikakati venye wanasema ati baba ni mganga. Baba ni nani? Mganga. Leo hii analia. Anafanya nini? Anasema hawa jamaa wameenda mpaka wameshika sehemu yake ya nyeti. Na amewekwa chini mpaka anasema si kwani huyu ni ati huyu ndiye alikuwa Ruto yule nilikuwa nampigia kampeni, analia. Na mwingine sasa yeye amesema yeye sio pastor, yeye sio bishop. Si mnaona mimi navaa, yeye anavaa kijeshi. Anasema yeye alikuwa magaidi kwa 1989 na ametembea jela kote nchini Kenya. Sasa anangojea ati Ruto aende aguze kanisa lake. Si Ruto afinye, si asike hapo. Sisi tunasema ati wanauliza saa hii ati title deed wako nazo, ati kuna serikali Uhuru, Mzee Jomo Kenyatta alikuwepo, walikuwa na title deed. Moi akaja, walikuwa na title deed. Uhuru akuje, walikuwa na title deed. Ati saa hii serikali ndio wanaona ati hawana title deed. Si Ruto akanyage hapo. Si hizo makanisa ya nguzo yote, lakini isipokuwa makanisa ambayo inaanza na jina ya O, O, lakini ile inaanza na wa, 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 ianguzwe chini. Ndio washike adabu kama 2027. Wajue wakati wa Kenya all communities wana preach kitu kimoja, lazima wakuwe unit, people should be united in Kenya. Si ati wao sasa wanasema wao ni wajanja kutuliko, ati wao ndio wanapangwa. Saa hii wanapangwa kupangwa. Tukiwa hapa tumekuja na ujumbe kutoka juu, kutoka juu kwa baba. Anasema na tunasema sisi kama wanajeshi wake tunasema hivi, lazima tufanye registration ndio ODM party hii yetu, chama kubwa ambaye sasa inaenda kuwakilisha Afrika mzima. Juu ikiwa baba atakuwa AU chairman, si atakuwa president wa Afrika mzima? Na chama gani? Chama gani?
Kwa hivyo ODM ina upgrade, inaenda kwa party ya Afrika mzima. Next time itakuwa party ya the whole world. Kwa hivyo sisi pia tuna upgrade. Wajaluo pia tuna upgrade. Tunatoka kwa ziwa Lake Victoria, sasa tunatoka Kenya tunaenda Afrika. Luos are going where? Africa. Na this time, unajua tunajua huyu jamaa ni mjanja. Na tumeanza kumwambia kitambo. Asifikirie baba anaweza panga, anaweza tegea baba kitu. Atudanganye maybe anafanya campaign naende huko, ingawa kumbe anatuchezea, anatuchezea na kumbe anaharibu maneno huko. This time hata bunge la wananchi, bunge la wananchi tunaenda kufungua wapi? Misri. Bunge la wananchi itakuwa Nigeria. Bunge la wananchi itakuwa South Africa. Kwa nini? Juu baba mtetezi wa wanyonge ndiye atakuwa president, na wakijaribu kuiba kura ya baba, wataona maandamano hawajaiona dunia mzima. Juu Wajaluo wanaenda wapi? Afrika. Wakijaribu kuiba kura ya baba, maandamano the whole world. Kwa hivyo sisi tunasema to register, tukue members wa ODM, ndio wale ambao wanataka kuja kureclaim ati wao ndio sasa wanataka ati baba anaenda juu awachie chini. Unajua na una party, mtu hana chama na anataka baba ati party yetu. Sasa tunahangaika, tunaongea na wananchi, tunaongea na mayouth, tufanye registration, wamenyamaza, alafu wanasema tuwaachie chama. Tutakubali kweli? Baba anasema haendi na kuna sisi. Kwa hivyo tu register wale ambao wanasema wanataka baba waachie kiti, ng'oo. Tulishaongea na baba na amesema hakuna mahali anaenda. 2027 Odinga, Odinga, Odinga itakuwa kwa ballot paper. Wakati watapigia Odinga kura. Odinga, Odinga, Odinga. Na tukirudi hapa chini, Nairobi hii, Nairobi hii. Tuko na kijana mjasiri, a courageous boy, a courageous man